الحمد لله، الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير. فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه غزير ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tuwajibika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha, neema ambazo twaziona na neema ambazo hatuzioni. Na neema kubwa kabisa ambayo Allah amenijalia mimi na wewe ni pale Allah alipotujalia sisi tukawa miongoni mwa Waislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ameniongoza mimi na wewe katika Uislamu. Na wallahi kama isingekuwa Allah kutuongoza sisi, basi hakuna kati yetu angekuwa Muislamu leo. Si ujanja wetu, wala si kwa sababu wazazi wetu ni Waislamu, wala si kwa sababu marafiki zetu ni marafiki wa Kiislamu, wala si ujanja, lakini ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja kati yetu arudi nyuma kwenye historia yake yeye mwenyewe, jaribu kutafakari na tasawur ni jinsi gani ulivyokuja katika dunia hii, na baada ya kuja katika dunia hii hali yako ilikuwa hali gani? Mtoto mchanga, unalia, hujui, kila kitu unafanyiwa. Kisha ukaishi, ukawa barobaro, ukaanza kutengeneza hela, Allah. Alafu ikafika wakati baadhi yetu watarudi tena nyuma kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ndiye yule ambaye aliwatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu akawaleta duniani, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Kisha miongoni wetu watafika katika umri ambao watasahau kila kitu. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umur, and from amongst you are those who will be returned back to the lowest point of their life. Miongoni mwenu ni wale ambao watarejeshwa nyuma tena kama vile walivyokuja, hawajui chochote. Maisha ya mwanadamu yameanza hajui chochote, na karibu na kuisha yanaisha hakumbuki chochote. Opening and bracket, closing bracket ya huyu mwanadamu ni kuto kujua chochote. The highlighted portion ni katikati hapa, in between the two brackets, ambaye ndio maisha yako wewe mwanadamu. Utaishi katika hali gani? Ndio Allah akatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu akaishi mpaka ikafika wakati anaiaga dunia, roho imeanza kumtoka polepole, roho inatoka, watu wamemzunguka, akiwatizama hakuna daktari ambaye atakayeweza kumsaidia, hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kumsaidia. Ndio huyu sasa anaiaga dunia. Ndio mshairi asema, safari baidun wa zadi lan yuballighani, safari yangu mimi ni ndefu na matayarisho niliyokuwa nayo haiziwezi kanifikisha kule ninapokwenda. Wali baqaya dhunub lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, na ina madhambi mengi sana ambayo mimi mwenyewe siyajui, lakini Allah ambaye ameniumba mimi yeye ajua yote niliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Mwanadamu roho yake ishatoka, na hivi hivi kila kiumbe roho yake itaondoka mpaka mwisho amebaki malakul maut, anabaki malakul maut. Allah yuamtuma malakul maut, katizame nani amebaki katika dunia hii, akizunguka dunia nzima arudi kwa Allah, ya Allah, watu wote washakufa. Kisha Allah atamwamrisha roho yako hebu niitoe. Sasa hakujabaki yoyote duniani, hakujabaki yoyote mbinguni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atanadi, limanil mulku al-yawm, leo hii ufalme ni wa nani? Limanil mulku al-yawm, leo hii ufalme ni wa nani? Hakuna atakayejibu Allah subhanahu wa ta'ala, atajijibu mwenyewe. Lillah, liman almulku alyawm, lillahi alwahid alqahhar. Ufalme wa leo si wa yoyote, ni wake yeye Allah pekee mwenye nguvu, hajabaki mtu yoyote. Sasa ndo naingia katika maudhui ya khutba yetu ya leo. Kisha itafuliza parapanda na.
Rejeshwa tena katika uhai, lakini si dunia ile ambayo tulijua sisi ndio mimi na wewe. Tafakari ewe mwanadamu, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Tasawur ewe mwanadamu, jua lishakunjwa, hakuna mwangaza tena wa jua, nyota zimeanguka, nyota mwangaza wake ushazimwa. Tasawur ewe mwanadamu, dunia imekung'utwa, majabali yote yashaondoshwa, yamekuwa sufu. Tasawur ewe mwanadamu, hali ambayo kwamba iko sahihi ni ardhi iliyonyooka, jua liko maili moja juu ya kichwa ya wanadamu. Siku nzito. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama yasalu ayyana yawmul qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala yaapa kwa siku ya Kiyama, wala uqsimu bin-nafsi lawama. Allah subhanahu wa ta'ala yaapa kwa nafsi ambayo ya kujilaumu, lawama. Ndani ya Maarifu al-Quran, Mufti Muhammad Shafi asema, Ibn Abbas, Hasan al-Basri na wengine wanasema lawama ni ile nafsi ambayo yajutia kwa madhambi yote ambayo kwamba yamefanya. Allah subhanahu achukua kiapo kwa siku ya Kiyama, yachukua kiapo kwa nafsi ambayo yajilaumu kwa madhambi iliyofanya. Kisha akatuambia kumbe kuna wanadamu ambao wanadhani hawatafufuliwa. Ayahsabu linsan, mwanadamu wadhani an lan najmaa idhama, ya kuwa hatutakusanya mifupa. Wako wanadamu ambao walisema na wanasema aidha kunna idhama, pale tutakapokuwa mifupa, aidha kunna Adhabu yake, adhabu kutoka kwa Allah mmiliki wa mbingu ilikuwa tabaka baada ya tabaka. Tukishuka na sura hii ikifika mpaka sehemu Allah asema innahum yarawnahu ba'ida, hakika wao wanadhani siku hiyo iko mbali. Baadhi ya mufassirini wanasema baida hapa yamaanisha wanadhani ya kuwa kiyama hakitawafikia, wanarahu qariba, lakini sisi twajua siku hiyo iko karibu sana, siku ambayo mbingu itamelt kama kopa inavyomelt ikitiwa kwenye moto. Watakunu aljibalu kal'in, majabali yatakuwa kama sufu. Wala yasalu hamimun, na wala hakuna jamaa atakayemuulizia jamaa mwenzake, rafiki atakumuulizia rafiki mwenzake. Yubasarunahum, wataonyeshwa hiyo siku, wataonana, washaiona siku hiyo ilivyokuwa kali. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, siku hiyo mujrim huyu mwenye kumaasi Allah atatamani aweze kujifidia na watoto wake mwenyewe. Enyi watoto ambao kwamba mwamaasi Allah kwa sababu ya wazazi wenu, siku hiyo huyu mzazi ambayo kwamba mwamaasi Allah kwa sababu yake yeye atatamani nyinyi mutolewe fidia ili yeye aokoke. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani mke wake atolewe fidia, ndugu yake atolewe fidia aokoke yeye. Wa fasilatihi allati tuwihi, familia yake ambayo kwamba walikuwa wakimtegemea, atatamani wote watolewe fidia aokoke yeye. Waman fil ardi jamia thumma yunji, atatamani ya Allah, wachukue watu wote duniani, niache mimi tu, niache mimi peke yangu, wote wachukue. Leo huyu ambaye kwamba leo twadhani ni rafiki, tukamaasi Allah kwa sababu yake yeye. Leo huyu ambaye kwamba tukadhani yeye ndio karibu, tukaacha kuswali kwa sababu yake yeye. Leo huyu ambaye kwamba tukadhani yeye ndio rafiki anayetupenda, tukashika mirungi, tukashika mogoka, tukaanza kusikiza mziki kwa sababu yake yeye. Yeye siku hii ya Kiyama ameona adhabu ya Allah, yatuacha na yataka tukimbie. Ni siku nzito, siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo imekuja katika Sahihain. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba zake, hadithi ianzie hapa tutakapoanza sisi. Kuna watu siku ya Kiyama baada ya jua italetwa karibu maili moja, majasho yatawatiririka mpaka yatafunika kwa mbili zao za mguu kwa sababu ya madhambi yao. Kuna wale ambao majasho yatawatiririka mpaka yatawafunika mpaka magoti yao. Kuna wale majasho yatawafikia mpaka kiunoni. Kuna wale majasho yatawafika mpaka tumboni. Kuna wale watakaofikiwa mpaka mabegani, na kuna wale ambao watafunikwa na majasho yao Alayhi salam hatapata kuambia, atawaambia nafsi nafsi nafsi. Akina nani hawa? Wa kwanza ni baba yetu Adam, tumtizame Nuh, tumtizame Ibrahim, Musa, Isa, hawa ni min anbiya, bali ulul azmi min ar-rusul, lakini wanalia nafsi nafsi nafsi. Ushajiuliza swali, kaifa sayakunu hali wa hali? Ikiwa anbiya wanalia nafsi nafsi, vipi itakuwa hali yangu mimi na wewe? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ndugu zangu katika imani, Isa alayhi salam awaambie watu wote, nendeni kwa Muhammad. Watakapofika kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, atawaambia ana laha, leo ni siku yangu. Ataanguka kwa sajda, atasujudu akimsujudia Allah kwa muda ambao Allah ajua yeye, mpaka Allah atamwambia sal sal tu'ta washfa tushaffa, omba lolote utapawa. Asema nini Rasulullah? Ummati, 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 umma wangu ya Allah, umma wangu ya Allah, umma wangu. Kila mmoja aliye nafsi nafsi, ila Rasulullah asema umma wangu. Nani ambaye ni katika umma wake? Mimi na wewe ambaye hatutaki kufuga ndevu zetu, eti sunna tu. Mimi na wewe ambaye kwamba hatutaki kusali, mimi na wewe ambaye kwamba hatutaki kuacha mziki, mimi na wewe ambaye kwamba hatutaki kuacha mirungi, mimi na wewe ambaye hatutaki kuacha mogoka. Sisi ndo Rasulullah aliambia umma umma. Njia ya najahi moja, tuishi anapotaka Allah na tuishi kwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ni njia pekee. Tukitaka kufaulu, basi tuweke azma kuanzia sasa, na si leo, kuanzia sasa maisha yangu nitaishi alivyotufundisha Mtume, maisha yangu nitaishi alivyotufundisha Mtume na Allah. Ya kwanza. Ya pili, Imam atuambia ya kuwa kuna mchango ambao kwamba watakikana, na mchango huu si mchango chochote isipokuwa kuna misahafu yanatakikana kupelekwa sehemu, watasomea watu, watahifadhia nazo watu, na kila atakayesoma, mimi na wewe ambaye kwamba tutachangia, lazima tutapata fungu letu ndani yake. Sasa Imamu asema kila mmoja ajitolee, sio hela, sio chakula, ni misahafu, kalamullah. Basi sote tujitolee tuweze kuchangia, tukaleta misahafu zikapelekwa kule panapohusika. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arda anil khulafai ar-rashidin Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib wa radiyallahu ta'ala an kulli sahaba.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم